Nafikiri unanisikia vizuri. Kwa ndani ya mtu kuna vitu hivi. Kuna cha kwanza kinaitwa ushawishi. Cha kwanza kinaitwa nini? Ushawishi. Mtu anaweza akakushawishi akasema twende tukaibe, na ukaenda ukaiba, na ukamsaidia kabisa wizi, na ukashangaa umeiba, alafu baadaye kama ndani hivi haupendi lakini unaiba. Mtu anaweza akatumia amri akasema mimi ni baba yako, mimi ni ndugu yako. Unajua unasema mtu mwingine anasema yani kwa urafiki tulio nao miaka yote tuliokuwa naye, wewe huwezi ukafanya kitu hiki bila mimi kuhusika. Anatumia nguvu ya ushawishi ya mamlaka aliyopewa ndani yake ili wewe rafiki yake udondoke chini. So shetani ana akili, na ile akili anaitumia kwa ajili ya kukamata watu. Alipokwenda kwa Adamu na Eva hakutumia nguvu, alitumia nini? Alipokwenda kwa Kaini hakutumia ushawishi tena, alitumia nini? Kwa hiyo akasema njoo twende uwandani, akaenda. Habili amefika uwandani, kumbe ndio siku ya kifo chake. Alitumia amri, alitumia nguvu. Na anamwambia wewe ni mdogo wangu tu, sasa nikikwambia twende lazima utakubali. Na unajua Habili hakuwa na kiburi. Akasema kaka unasemaje? Akasema twende kiwanjani. Wakaenda uwanjani. Walipofika huko Kaini akamuinukia, Biblia inasema akamuinukia, akatumia nguvu akamuua mdogo wake. Alafu alipomaliza kumuua akachimba akamzika. Kilichomsaidia Habili ni damu. Asingekuwa na damu tusingejua habari zake, kwa sababu hakuna aliyekuwa anajua. Hata ukikutana na Adamu utamuuliza ukifika mbinguni na Eva, watakusimulia, watasema hata sisi tulikuwa hatujui. Aliyekuja kufunua kila kitu ni damu iliyolia mbele za Mungu na sio mbele za Adamu na Eva. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafundisha juu ya ndugu, nafundisha juu ya rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Shetani huwa anatumia sana ndugu na anatumia rafiki kwa ajili ya kukamata maisha ya mtu. Hata mafanikio ya mtu huwa yanakamatwa pale. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati mwingine huwa unakuja hapa unashangaa na kueleza maneno ni magumu, na kueleza sikiliza wanangu, usimwamini mtu. Unashangaa jamani, mbona mimi nilikuwa natakiwa niwaamini watu wote, nitafute amani nao. Kutafuta amani tofauti na kuamini. Nakwambia jamani, usimwamini mtu, hata kama mnasali naye usimwamini. Unauliza maswali, sikiliza, ndani yake kuna nguvu ya kushawishi. Anaweza akakwambia leo tusiende kanisani, twende mahali fulani, na akakushawishi na ukaacha kwenda kanisani, ukaenda eneo unalotaka uende. Na ukifika kule unashangaa baada hujapata faida yoyote. Ndio unashangaa ibada, muda wa ibada umekwisha, umekwenda kule umezungumza naye, mmekaa mmechati mnavyofanya, lakini hakuna faida yoyote iliyoingia kwenye maisha yako. Kilichotumika ni nguvu ya ushawishi ambayo shetani ameitumia, iko ndani ya watu. Si shetani aliyoweka ndani ya watu, hapana. Hii ni Mungu aliweka ndani ya watu. Lakini shetani kwa sababu anaweza kaukamata mwili wa mtu yeyote kama ametoa nafasi. Na ndio maana Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Kama mtu ametoa nafasi, shetani anaweza akakamata ile nafsi yake, ile nguvu yake ya ushawishi, ile nguvu yake ya kuamuru, ile nguvu yake ya nguvu, ile nguvu yake akaishika, alafu akaitumia kwenye matakwa yake. Kwa hiyo sasa anaamua anaitumia. Unakuta mtu siku ya kwanza hayupo kwenye ibada, unamuuliza mbona hukuwepo? Nilikuwa niko busy kidogo na nilikuwa na mambo ya kifamilia. Unamuuliza siku ya pili nayo anakuambia nilikuwa na mambo ya kifamilia. Siku ya tatu mambo yangu yalikuwa hayajakaa vizuri ndio maana sikuja. Siku ya nne unamuona, siku ya tano hayupo, ukimuuliza anasema kuna mambo fulani nafuatilia fuatilia na ndio maana nilikuwa sionekani. Siku ya sita mambo hayajakaa sawa. Siku ya saba ukimpigia simu hapokei, siku ya nane hapokei, siku ya sita hapokei, siku ya unakutana naye barabarani anaanza kuangalia nipite wapi, nipite huko au nipite wapi? Maana kuna nguvu fulani shetani aliitumia iliyoko ndani yake kwa ajili ya kumkamata. Ndio maana ukienda kwa Yakobo, Yakobo anasema mtu huwa hajaribiwi kwa tamaa zinazotoka nje. Yakobo anasema hivi, mtu anajaribiwa kwa tamaa zake yeye mwenyewe, na akisha kuvutwa na kudanganywa, manake tamaa ya mtu iliyoko ndani ya mtu inaweza ikamvuta na ikamdanganya. Anasema anavutwa alafu anadanganywa. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa wakati mwingine unakutana mtu, ukikuta mtu ana tamaa, usianze kukemea pepo. Kemea yeye, maana ziko ndani yake. Amen.
Yeremia, nianze na Yeremia 31:34. Jeremiah 31:34. Biblia inasema hivi. Kevi, I don't know if he's dead or alive. Is Kevi dead or alive? He's dead maybe. Yeremia 31:34. Biblia inasema hivi. Katika ule mstari wa 34, Biblia ina maneno mazuri, inasema wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamea uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake. Biblia inatambua kwamba kuna mtu anaweza akamfundisha jirani na kuna mtu anaweza akamfundisha ndugu. Amen. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anaweza akamfundisha jirani, lakini pia kuna mtu anaweza akamfundisha ndugu. Yaani akamfundisha jambo fulani, afu lile jambo likaja kwenye maisha ya mtu na likakamata. Lakini Biblia inasema watakapofundishwa na Bwana dhambi yao haitakumbukwa tena, kwa sababu Bwana atakuwa ameingia katika maisha kwao.
Amina.
Kwa hiyo huyu ndugu na huyu rafiki anaweza akatokea muovu akamfundisha ni jinsi gani ya kukamata wewe usiendelee na wokovu, ni jinsi gani ya kukamata wewe umkosane na fulani, ni jinsi gani ya kukamata wewe usiwe na mahusiano mazuri na watu. Na wakati mwingine akisha kukamata anakufanya unaona tu ni jambo la kawaida. Unaona ni jambo hili, ni jambo tu la kawaida hili, haina shida. Ni nani? Ni ndugu yangu. Basi tu. Na Waswahili wakasema kwamba ndugu akigombana shika jembe ukafanyeje? Ukalime. Kwamba ndugu huwa wanagombana. Kwa hiyo siku ukiona amegombana shika jembe ukalime. Manake lazima ujue kama wanaweza wakagombana, kinachowagombanisha ni nini? Kinachowagombanisha, kuna aliyevaa sura ndani yao, kuna aliyetumia hisia zao, aliyetumia amri zao, aliyetumia ushawishi wao. Sasa amewagombanisha hawa ndugu. Kimsingi ndugu hawatakiwi kugombana, kimsingi ndugu hawatakiwi kupigana, lakini yuko anayetumia hisia zao, anayetumia nguvu zao, anayetumia ushawishi waliopewa na Mungu kwa ajili ya kuwagombanisha wale ndugu. Amen. Kwa hiyo ndugu huwa ni nani? Ndugu huwa ni mtu ambaye ana uhusiano na mwingine na uhusiano ule umejengwa kwa damu. Maana yake kuna muunganiko wa wazazi. Maana yake kuna muunganiko wa wazazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni nani? Huyo ni ndugu. Rafiki ni mtu yeyote tu wa kawaida ambaye mmekaa naye kwa muda mrefu na mna maelewano na ushirikiano katika mambo mbalimbali. Sasa unaweza kukuta mtu amekutana na mtu siku ya leo anaanza kusema huyu ni rafiki yangu. Kwa nini? Tumejuana naye saa 1 asubuhi wakati wa kuja kanisani, tayari huyu ni rafiki yangu. Huo ni uongo, huyo hawezi kuwa rafiki. Huyo ni mpita njia tu, bado anapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine amekaa na mtu wiki moja, akienda kumtambulisha mahali, huyu nani? Huyu ni rafiki yangu wiki moja. Huyo sio rafiki, ni mpita njia. Yesu asifiwe sana. Mwingine anasema huyu ni rafiki yangu wa shuleni kwetu, kwa sababu yeye wanasoma naye darasa moja. Kusoma darasa moja haimaanishi urafiki. Urafiki ni mtu ambaye umekaa naye kwa muda mrefu na mmeshirikiana mambo mbalimbali, na mambo yale hakikisha hayamuondoi Mungu katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona yanakuja na kumtoa Mungu katikati yenu, basi huyo hawezi kuwa rafiki mwema. Nitakuonesha aina yake.
Menya.
Maana kuna aina za ndugu na aina za marafiki. Nianze na aina za ndugu.
Deeper.
Aina ya kwanza ya ndugu ni ndugu wa kuzaliwa katika tumbo moja. Ndugu wa kuzaliwa pamoja. Hiyo ni aina ya kwanza ya ndugu ambao wao wana maombi yao wanapoenda mbele za Mungu kuomba, kuna maombi yao ya kuomba. Yesu asifiwe sana. Yaani wamezaliwa katika tumbo moja, baba mmoja, na maana ya kwamba baba mmoja mama mmoja. Wakienda mbele za Mungu kuomba, kuna maombi ya hawa watu ambao maombi yao yanakuwa ni mepesi zaidi, kwa sababu damu Zilizounganika kati ya baba na mama zinazungumza kwa wepesi kwa sababu kuna viashiria vya kimungu katikati. Sasa nafikiri nikianza kuzungumza hivi naamini utanielewa kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, nisaidie siku ya leo.
Bwana Yesu, nisaidie siku ya leo,
Sema Bwana Yesu, nisaidie siku ya leo uweze kunielewesha, ili ninapotoka hapa nijue ninabaki na nani na ninaondoa nani, kwa jina la Yesu aliye hai.
nisaidie siku ya leo uweze kunielewesha, ili ninapotoka hapa nijue ninabaki na nani na ninaondoa kwa jina la Yesu aliye hai.
Hawa watu ambao wamezaliwa pamoja ni rahisi kuombeana. Amen. Ni rahisi kufanyaje? Kuombeana. Na ni rahisi kwenda kwenye madhabahu moja na kusema kitu kimoja na Mungu akawajibu kila mmoja kwa wakati huo huo, tofauti na watu wengine. Unaelewa vizuri? Sasa kwa mfano mchukue Kaini alafu mchukue na Habili, uweke kwenye madhabahu moja, kila mmoja amekuja na sadaka. Usifikiri walikuwa hawajasali. Kila mmoja alikuja na sadaka, lakini kilichokuja kuwagombanisha ni aina ya sadaka. Ila Mungu kushuka kuwajibu, aliwajibu kwa pamoja. Akamwambia wewe sadaka yako nimekubali, wewe sadaka yako nimekataa. Kwa nini aliwajibu kwa pamoja? Kwa sababu ametoka katika viuno vya mtu mmoja. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapokuwa una ndugu, unapokwenda kufanya maombi kwa ajili ya kumwombea ndugu yako, kuna vitu vya kuzingatia.
Amina. Go deeper.
Jambo la kwanza la kuzingatia ni ule undugu umekaa katika mfumo upi.
Zoom. Menye.
Jambo la kwanza la kuzingatia ni undugu wetu umekaa katika mfumo upi. Haimaanishi mtoto wa shangazi. Nitazungumza watu wote. Kwa hiyo subiri tu, nimeanza na hawa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima uangalie huu ndugu umekaa vipi. Na lazima upime katika ulimwengu wa mwili. Halafu ukisha upima, unapokwenda mbele za Mungu unamweleza Baba, huyu tumetoka katika viuno vya mtu mmoja. Ndivyo Biblia inaniambia. Biblia inamwambia Daudi, katika viuno vyako kuna mtoto atazaliwa ambaye atakuja kurithi mahali pako, lakini hatatoka kwa mke huyu, atatoka kwa mke huyu. Biblia inaeleza vizuri. Unapokwenda kama ndugu na kwenda kumwombea ndugu yangu, lazima niangalie Baba, katika jina la Yesu, ule undugu wa damu una nguvu ya haraka ya kuunganisha mtu, kwa sababu Biblia inasema ndani ya damu kuna uhai.
Deeper. Menye.
Kwa ninaposimama hapa, ninasimama na uhai wa ndugu zangu wote.
Go deeper.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Ninaposimama ninasimama na uhai wa ndugu zangu, kwa sababu kinachotuunganisha sisi ni damu. Lakini ndugu huyu hapa wa tumbo. Sasa kuna ndugu wengine ambao ni matumbo tofauti. Hawa huwezi kusema sio ndugu, ni ndugu. Lakini connection yao inahitaji nguvu ya ziada. Unaelewa vizuri? Inahitaji nguvu ya ziada. Unapoingia kwenye maombi kwa ajili ya kumwombea ndugu yako ambaye hamkutoka katika tumbo moja, hapa ninamaanisha ni ndugu kutoka kwa baba au ndugu kutoka kwa mama. Unaelewa vizuri? Ndugu kutoka kwa baba au ndugu kutoka kwa nani? Kwa mama. Unapoingia kwenye maombi kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya hawa watu, lazima usindikize maombi yale na sadaka, kwa sababu hauna uhalali wa kumiliki yule mtu kwa 100%. Hauwezi, damu yake haijamilikiwa na wewe kwa 100%. Ni ndugu yako, utaendelea kumuita tu ndugu yako. Haina maana kwamba hautamuita ndugu yako, lakini ukitaka kitu fulani kitokee kwa wepesi, lazima uende mbele za Bwana. Na mbaya zaidi, wawe ni baba tofauti, hapo ndo unachemsha. Lazima uongeze jitihada. Unaona ninachokisema? Unaona ninachokisema? Mbaya zaidi, wawe ni wababa wawili, yaani baba huyu na baba huyu wamekutana kwa mama mmoja.
Na unaelewa vizuri zaidi Biblia inavyosema Ibrahimu alipokuwa anatoa zaka katika kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema kwenye kitabu cha Wagalatia, yani alitoa agano la kale, tunakuja agano jipya. Biblia inasema unapokuja kwenye agano jipya, mwanae anaitwa Lawi naye alikuwa anatoa zaka siku ambazo Ibrahimu alikuwa anatoa sadaka huku, ni miaka 400 baadaye. Baada ya miaka 400 anaonekana. Kwa nini anaonekana? Ni kwa sababu alitoka katika viuno vya nani? Biblia inasema alitoa zaka kwa sababu alitoka katika viuno vya Ibrahimu. Maana kule ndani miaka 400 yote Mungu alikuwa anasubiri connection ya kizazi baada ya kizazi, kizazi baada ya kizazi, ambacho kinakwenda kumuunganisha huyu mtoto anaitwa Lawi. Na ukimwangalia Lawi anafanya kazi ya kikuhani, na kuhani anapokea fungu la 10, lakini aliyetoa sadaka alikuwa anaitwa Ibrahimu, alitoa fungu la 10. Mwanae mjukuu wa 4 ndiye anakuja kupokea fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe. Lecture leo ukiona ni ngumu utafuatilia kwenye Biblia. Ndo tunatafuta reference huko. Lakini naamini utanielewa kwa jina la Yesu. Sema amen. Gusa mtu mmoja mwambie sikiliza kwa makini.
Sikiliza kwa makini.
Usichanganyikiwe haraka.
Usichanganyikiwe haraka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hawa watu wanakuwa na mahusiano, lakini mahusiano yao yanahitaji kuongezewa nguvu. Ni tofauti na yule aliyechomoka kwa baba mmoja na mama mmoja. Huyu akija huku nje ana uwezo wa kutamka vitu kwa ndugu yake vikatokea. Hata kama akimbariki, baraka zile zinawahi kwenda haraka haraka. Lakini huyu mwingine zinatafuta channel ya kupita. Zinagundua pamoja na kwamba mama yetu alikuwa anatuita wanangu, lakini baba yetu kule ndani alikuwa na story nyingine ambayo alikuwa labda hajaitoa kwa watu wengine, lakini ile story ilikuwa kule ndani. Kila akiniangalia anasema huyu ni wa huyu na huyu naye ni wa huyu. Sasa hapa ninafanyaje? Nikitaka kubariki nataka nimbariki huyu, japokuwa na akili na adabu, lakini nashindwa kumbariki sawa sawa kwa sababu ya huyu ambaye ni damu yangu, huyu aliyetoka katika viuno vyangu. Kwa hiyo nalazimika kumbariki huyu wakati huyu naye akiwa yupo na huyu akiwa amefanya mambo mazuri kuliko hata huyu wa kwangu.
Menya, menya, menya. Deeper. Go deeper.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kama Mungu alikuleta kwa njia hiyo, hatumaanishi una shida, lakini najaribu kukusaidia tu mambo ya rohoni. Najaribu kukusaidia tu mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukisimama mbele za Bwana ujue unasimamaje, ujue unajipangaje. Biblia inasema ya kale yamepita ni mapya. Kwa hiyo yale yamepita, lakini sasa hivi umesimama mbele za nani? Mbele za Mungu. Na ukisimama mbele za Mungu lazima uwe na maarifa ya rohoni kwa ajili ya kupita Yeriko. Ujue Yeriko huwa hatutumii nyundo. Yeriko tunatumia kelele. Lakini sio kelele peke yake, ni kelele zenye maombi. Kawauliza watakusimulia. Biblia inasema walikuwa wanazunguka mara moja kila siku kwa muda siku 6, wakimaliza wanarudi kwenye hema lao. Kule kwenye hema lao walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanakwenda kwa ajili ya kuendelea na maombi. Kwa hiyo usiku wanaomba, asubuhi wanazunguka. Usiku wanaomba, asubuhi wanazunguka. Usiku wanaomba, asubuhi wanazunguka. Maombi yalipofika kiwango kizuri, wakaenda kupiga kelele. Kwa sababu unapoomba lazima umwambie Mungu asante. Kwa zile kelele zilikuwa ni asante. Mungu alipopokea asante, ukuta ukadondoka.
Go deeper.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lazima uangalie unapokwenda kuomba kwa ajili ya hawa watu, lazima ujipange. Na kama wewe unakwenda kuomba kwa ajili ya ndugu yako, haimaanishi kwamba hautampenda, utampenda, utamheshimu. Lakini katika ulimwengu wa roho pamekaa hivyo. Lazima uende ukiwa umejipanga kwamba huyu ni ndugu yangu kwa namna hii, lakini natakiwa nifanye hiki, nifanye hiki, nijipange vizuri mbele za Bwana. Nimwambie Mungu, tuunganishe tu kwenye damu yako, maana kwenye damu yako tunapatikana wote.
Go deeper.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna ndugu wengine wanaotokana na wazazi. Aina nyingine ya ndugu ni ndugu wanaotokana na wazazi. Wanaotokana na wazazi kivipi? Yaani baba ana ndugu zake na mama naye ana ndugu zake, na hao nao ni ndugu. Amen. Na hao nao ni watu gani? Ni ndugu. Tunawaita ni ndugu wanaotokana na nani? Na wazazi.
Mama ana ndugu zake na baba naye ana ndugu zake.
Go deeper.
Na wewe unatamani uende ukaombe kwa ajili ya hao ndugu. Hapo lazima utakutana na shangazi, utakutana na bibi, utakutana na mjomba, utakutana na binamu.
Amen.
Hao ni ndugu wanaotokana na watu gani? Kadri unavyosogea mbali ndivyo mahusiano ya kiroho yanavyopungua.
Zoom.
Sio ya kimwili, ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije ukakimbia tu, umeamka tu asubuhi au unakwenda kazini unaanza kumwambia baba, namkumbuka mjomba pale hospitalini, Bwana naomba umkumbuke pale, umponye haraka haraka. Sifikiri ni simple. Lazima ujipange, uwe umezama kwenye maombi, afu ndipo unamwambia Bwana namkumbuka na mjomba, na unamtaja na jina kwa sababu hayupo karibu katika na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unamtaja na jina, unasema namkumbuka mjomba wangu fulani fulani, ninaomba Bwana umkumbuke, ninamuunganisha kwenye damu yako Yesu Kristo. Na ndio maana ukisoma katika nyaraka hizi za Paulo anasema vitu vyote vimeunganishwa kwenye nafsi yake. Kwa nini aviunganishe kwenye nafsi yake, Deborah? Huyu mwanamke huyu msinziaji kweli kanisani. Sijawahi kuona mwanamke anayesinzia kanisani kama huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ni kwa nini Biblia inasema kwamba vimeunganishwa kwenye nafsi yake? Ni kwa sababu kuna siku utakuja kuvitafuta. Hautavitafuta pengine, ila utavitafuta kwenye nafsi. Kwa ukikosa kitu hapa, unakuja ukitafuta kwenye nafsi. Ukikipata kwenye nafsi umekipata. Ukikikosa kwenye nafsi sijui utakitafuta wapi. Lakini Biblia inasema vitu vyote vimeunganishwa kwenye nafsi yake. Uje nikuoneshe kwenye kitabu cha Wagalatia, Waibrania. Hallelujah. Yesu asifiwe. Niko na watu au niko na viti? Mbona sio sikii sasa? Hallelujah. Inywe.
Amen.
Mwanyamire. Mwaiguta. Watu wakiiguta si wanalala? Arakamanda riba shekete ya basika ndere bisika manda bosa. Sio Waibrania, ni Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15. Asante Roho Mtakatifu. Anasema hivi, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Sawa? Amen. Amen. Sasa mstari wa 20 anasema hivi, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Maanake ukikosa kitu kwenye network ya kimungu ya kawaida, ukaomba kitu ukaona kile kitu hakitokei kwa wepesi, unakitafuta kwenye nafsi ya Yesu Kristo. Hallelujah.